Kama utakuuliza swali, je, haja kuwepo pamoja na wewe? Kwani haja kuwepo pa nyumbani? Je, haja kuwepo kazini kwa siku tatu? Right, use this way. I, we, and they, we start with that have. He, she, and it, we start with that has, and then not. So have not I, have not you, have not we, has not he, has not she, has not it been. Have not I been, have not you been, have not we been, has not he been, has not she been, has not it been. Baada ya neno been tunaweka pa place ili kukamilisha jinsi ya kusema kwani haja kuwepo, kuuliza je haja kuwepo, kwani akija kuwepo, right? Has not I been with my family? Je, sijakuwa na familia yangu? Haven't you been? Have not you been with your fellow? Je, hujakuwa pamoja na rafiki zako? Right? Has not she been with her daughter? Je, hajakuwa na binti yake? So hivyo ndivyo jinsi ya kuuliza maswali. Je, hajakuwepo? Lakini tuna contraction kama kawaida inafanyika katika word not. Tuna remove word o and then here we put apostrophe. Haven't, hasn't. Haven't you been with me today? Je, hujakuwa na mimi?